Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Shalom, shalom, Bwana Yesu asifiwe. Napenda nikukaribishe mpendwa mtazamaji popote ulipo asubuhi ya leo ambayo Mungu amefanya, ametupa neema na kibali. Naamini hata wewe siku ya leo umepata neema na kibali cha kuiona siku nyingine nzuri kwa utukufu wa Mungu. Na nachukua nafasi hii kukaribisha kwenye kipindi hiki pendwa kabisa, kipindi cha Command Your Day hapa Chomozani. Na siku ya leo uko nami nabii wa Mungu Joshua BM katika kipindi hiki cha Command Your Day. Niko hapa, tutakuwa pamoja katika maombi ya awali kabisa, tutajifunza neno la Mungu, then nitatamkia siku yako kwa nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu, nawe hautabaki kama jinsi ulivyokuwa. Basi tuombe pamoja. Baba, ninakushukuru kwa wema wako na fadhili zako njema. Asante kwa ajili ya asubuhi hii ambayo tena Bwana umeifanya, umeitenda, asubuhi yenye nguvu na uweza, ambapo Bwana umetupa neema na kibali, wana wako wa kike na wa kiume Bwana pamoja kuamka kuiona siku nyingine nzuri. Nami Bwana ninakushukuru kwa kunipa neema na kibali cha kufanyika baraka kwenye maisha ya wengi wakati huu asubuhi. Bwana, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa neema yako na Roho wako Mtakatifu. Nao nitumie Roho wa Bwana ninaponena neno lako, nikanene iliyo kweli ya Mungu iletayo wokovu. In Jesus name, amen. Mpendwa mtazamaji, nakukaribisha tena kwa mara nyingine katika kipindi cha Command Your Day hapa Chomozani. Karibu sana. Tusome kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 9 mstari wa 9 na wa 10. Oh, kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Anasema, Bwana atakuwa ngome kwake aliyeonewa, naam, ngome kwa nyakati za shida. Nao wakujuao jina lako wakutumaini wewe, maana wewe Bwana hukuwaacha wakutafutao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kusoma mstari huu unakuja kugundua kitu tofauti sana ambacho kinaongelewa. Anasema Bwana ni ngome kwake yeye aliyeonewa. Maandiko anasema kwenye kitabu cha Mithali, anaandika anasema Bwana ni ngome, wenye haki hukimbilia wakawa nini? Salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana ni ngome, wenye haki hukimbilia wakawa salama. Ni ngome imara. Now, unaposikia Bwana ni ngome imara, wenye haki hukimbilia wakawa salama, tafsiri yake ni kwamba hakuna kitu ambacho kinaweza kupenya ama kuleta shida katika ngome inayoitwa Bwana. Ndio maana wenye haki wote, na naposema wenye haki maana yake ni watu ambao wamemkiri Yesu kwa vinywa vyao na kumwamini kwa mioyo yao kuwa Yesu ni Bwana na Mwokozi, ndio wanahesabika kuwa wenye haki. Najuaje? Kitabu cha Warumi anaandika anasema sura ya 10 mstari wa 10 anasema kwa kinywa mtu hukiri hata kupata nini? Wokovu. Lakini kwa moyo mtu huamini. Bwana asifiwe sana. Mtu huamini hata kuhesabiwa haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa kinywa mtu anakiri wokovu, anakiri, maana yake anatamka, anazungumza kwa kinywa, lakini kwa moyo anaamini hata kupata haki ya wokovu, hata kupata haki ya wokovu. Kwa mwenye haki ni mtu ambaye amemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, lakini pia amemwamini kwa moyo wake wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Anahesabiwa kuwa mwenye haki. Ndio maana anasema Bwana sasa, yule Bwana ambaye ni Yesu Kristo, Bwana asifiwe sana, ambaye ni Mungu mwenye nguvu, yeye anasema ni ngome imara, wenye haki hukimbilia wakawa nini? Salama. Maana yeye alishinda kifo na mauti, yeye alishinda kila aina ya adha, yeye alishinda kila aina ya mateso, yeye alishinda kila aina ya changamoto ambayo mwanadamu anaweza kusema ni changamoto. Na anasema Alipojua ya kuwa yeye ni Mungu, hakuona ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijinyenyekesha. Naam, akajinyenyekesha hata mauti ya msalaba. Sasa huyo ambaye alishinda kifo na mauti, alishinda kila aina ya adha, anaitwa ngome imara. Oh my God. Anasema wenye haki hukimbilia wakawa salama katika hiyo ngome. Na ndio maana anasema Bwana atakuwa ngome kwake aliyeonewa. Manake mtu yoyote ambaye ameonewa na nani sasa? Adui yuko kwa ajili ya kuonea, yuko kwa ajili ya kukuharibu, yupo kwa ajili ya kuonea maisha yako, kuonea afya yako, kuonea uchumi wako, kuonea kazi yako, lakini yuko anaitwa ngome imara. Oh my God, wenye haki hukimbilia wakawa salama. Lakini kuna kitu cha tofauti anakisema, anazungumza nao wakujuao jina lako wa kutumaini wewe. Sasa kuna kitu kingine cha tofauti. Hauwezi ukamtumaini Bwana ambaye hujalijua jina lake. So anasema ya kuwa katika Zaburi ya 91 anasema, kwa kuwa umekaza kunipenda. Oh my God. Kwa kuwa umekaza kunipenda nitakuokoa. Kwa kuwa umelijua jina langu utaniita nami nitakuitikia. Karabosha hadai. Maanake kama hujalijua jina la Bwana katika eneo hilo ambalo unahitaji uwezo wa Bwana, Mungu akuonekanie, mpenyo wa kiungu, maana yake itakuwa ni ngumu. Why? Kwa sababu hujalijua jina la Bwana katika hilo eneo. Sasa ifike sehemu kila eneo, unajua Mungu ambaye unamwabudu, Mungu ambaye unamjua, anajifunua kwa kila mmoja na katika hali yake kutokana na uwezo wa maarifa ambayo mtu anayo kuhusiana na huyo Mungu katika hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kuna eneo fulani kwenye maisha yako siku zote unashinda, ni kwa sababu kuna kitu umekijua kuhusu Mungu ambacho kinakufanya siku zote unashinda. Na ukiona kuna sehemu unashindwa kila siku, manake kuna namna haujamjua Mungu katika hilo eneo ili akusaidie kushinda. Sasa kwa sababu hujamjua Mungu katika hilo eneo, shetani anajua haujui, na kwa sababu anajua haujui, anakuwa na mbinu ya kukufanya ushindwe. Lakini anasema kwa sababu umelijua jina langu katika biashara, umelijua jina langu katika maisha, umelijua jina langu katika uchumi, umelijua jina langu katika kila eneo, umelijua jina langu. Anasema utanitumaini katika hivyo ulivyonijua. Oh my God. Na ukinitumaini katika hivyo unavyonijua, anasema Bwana hakuwaacha wa kutafuta. Hawezi kumuacha mtu ambaye anamtafuta, anamuomba, anamuita mchana na usiku. Hawezi kumuacha kwa sababu sio kusudi la Mungu mtu aangamie, sio kusudi la Mungu mtu aonewe, sio mapenzi ya Mungu mtu awe katika mgandamizo, to be oppressed by the enemy, to live in affliction, To be afflicted by the demonic entities and influences. No, it is the will of God that you excel. It is the will of God you do exceedingly abundantly. It is the will of God you do wonders, because the God you serve is a wonderful God. So from him, the wonderful one, you can do wonders. Glory to Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndo maana ni muhimu sana tuelewe na tujue ya kuwa huyu Mungu ambaye tunamtumaini lazima tulijue jina lake. Anaitwa nani? Jina lake ni nani katika situation unayopitia. Bwana asifiwe sana. Mungu mponyaji ukiwa unaumwa, Mungu mwenye nguvu ukiwa unamhitaji. Glory to Jesus. Acha niombe pamoja nawe ambaye umesikiliza neno hili. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa ajili ya baba huyu na mama yule, kijana huyu wa kike na wa kiume. Baba, ninakushukuru kwa ajili yao. Tazama amesikia neno hili, nami Baba ninakusihi asubuhi ya leo ukajifunue kwao, wapate kujua jina lako katika mazingira wanayopitia, katika hali wanayopitia, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Bwana, wasaidie, wape kushinda, wape kuvuka. Ninatamka siku ya leo ikawa ni siku ya tofauti itakayozaa matunda, itakayoleta baraka na neema katika maisha kila mmoja amesikia sauti, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mpendwa mtazamaji, nachukua nafasi hii tena kushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki cha Command Your Day. Umekuwa nami nabii wa Mungu Joshua BM katika kipindi hiki cha Command Your Day. Kwa mawasiliano unaweza ukawasiliana nami kwa namba ya simu ifuatayo 0678422984. Lakini nakukaribisha kipekee kabisa katika YouTube channel yangu. Tembelea YouTube channel yangu, subscribe, inatumia jina la Joshua BM. Mahali pale Mungu atakusaidia kwa sababu kuna mafundisho na series za mafundisho tofauti tofauti ambazo ziko pale, zitakuongeza imani, zitakusaidia kujua vitu, alafu unavyozidi kumwomba Mungu atakupa hekima. Karibu sana kwenye YouTube channel yangu. Mungu akubariki. Usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kunifollow kwenye mitandao yote ya kijamii. Jina ni Joshua BM. Shalom shalom. Mungu akubariki.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.